Madiwani wa halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wameiomba halmashauri kutenga eneo la malisho kwa wafugaji kutokana na eneo lililotengwa mwanzo kuvamiwa na wakulima, huku wafugaji wakilalamika kukosa eneo la kulishia mifugo yao. Kilio cha wafugaji hao kimewasilishwa katika baraza la madiwani Nsimbo baada ya madiwani kupokea malalamiko ya wafugaji kukosa maeneo ya malisho na kupelekea kupigwa faini pindi wanapoingiza mifugo yao kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa.
Hilo eneo la wafugaji, kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama halmashauri tufike mahali tukubali kwamba tumeshindwa kwenye maeneo yale, kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo ni la kihistoria, tunalisema kila siku, lakini matokeo ya kulimaliza na kupeleka wafugaji hayaonekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na afisa kilimo anasema leo kwamba eneo lile limelimwa sana, maana kuna wakulima wengi sana humo ndani. Kwa hiyo ukiangalia na kuitazama taswira yake unaiona tu kwamba kuna mgogoro mkubwa tena unakwenda kuzuka tukiondoa hao watu. Sasa kama halmashauri, kwa nini tusifikirie kuomba maeneo mengine makubwa yenye nafasi ya kutosha tukaweka mifugo yetu, baada ya kuendelea kufikiria eneo hilo ambalo kimsingi sasa wakulima wameingia sana na wanalilima?
Wananchi kule anaamini halmashauri ndio imezikusanya zile fedha kwa ajili ya kumpa eneo la kuchungia. Kwa hiyo unapoenda kufanya mkutano wa hadhara, moja unakuta mwananchi alikuwa amekamatwa na ng'ombe 50, amefilisika, zimebaki 8. Familia ile wengine washaugua interest, unasema sijui interest. Yaani anatetemeka hivi. Kwa hiyo yani mkutano wako unakuwa na changamoto kubwa. Nasema kwanza tulichangia na 400,000, tunaomba mturudishie kama ni maskini umetukuta, ingalau tupate hata hela ya kula. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, msisani ni swala dogo ambalo ni jambo dogo sana kwenye jamii yetu, ni jambo kubwa mno kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndio maana kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutengeneza mipango mizuri ya halmashauri, mimi niendelee kushauri tu kwamba ni kweli tuangalie ni jinsi gani ya kuwasaidia wale watu. Moja, tuna kiwanda cha maziwa. Sielewi uhitaji wake unahitaji lita ngapi kwa siku. Sasa msitu huu kama wafugaji wakahama kama wanavyo sasa hivi wanahamia Songea nyingi, unadhani kiwanda hiki kitafanya kazi jinsi patavyo? Ni jambo ambalo ni zito. Ndio maana tunasisitiza kwa hili tufanye juu chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuweza kufanikisha zoezi hili la kupata eneo la ufugaji.
Hata huku ambako tulitenga maeneo kwa ajili ya wafugaji, pia kuna watu ambao walikuwa wanaendelea kulima kwenye maeneo yale. Ni maeneo ambayo wananchi walivamia kipindi hicho, wajagawa, baada ya kugawa wakarudi wakaendelea shughuli za kilimo kule. Na sisi ndio eneo ambalo tumetenga kwa ajili ya mifugo. Bila shaka naamini wafugaji hawa tunaendelea kuwatesa kwa sababu hawawezi kurudi kwenda kupata eneo la kilimo la mifugo wakati tayari wananchi wanaamini kwamba rais aliwaambia arudi kwenye maeneo yao ambapo walikuwa wanalima toka hapo awali. Sasa kama halmashauri tuone namna bora, kama alisema mjumbe hapo, namna bora ya kupata eneo jingine kwa ajili ya lunch. Lakini kwa eneo hilo tayari huu ni mgogoro.
Mimi nishauri hiyo kwamba eneo likipatikana walau hata kama iwe la masharti kwamba mfugaji ataingia kwa kuchangia kiasi fulani, wafugaji wako tayari.
Ombi hilo lilipatiwa majibu na afisa kilimo halmashauri ya Nsimbo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo pamoja na mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu, ambapo ameahidi kukutana na wafugaji hao ili kujua matumizi ya fedha wanazolalamika kutozwa kwa ajili ya kupewa maeneo ya malisho.
Lile eneo kule kwa wafugaji, lile sio la wakulima jamani. Lile sio eneo la wakulima, lile ni eneo la wafugaji. Tutawaingiza wafugaji. Kama patatokea mgogoro basi utokee mgogoro, lakini sisi tutatekeleza tu kwa namna hiyo. Kwa sababu hamna namna nyingine ya kuweza kufanya sisi pale kusema kwamba tutanusuru lile eneo. Huo mgogoro kama tayari umeshatokea, tayari watu wameshautengeneza. Lakini tutafanyaje? Lazima sisi tutekeleze kwa namna hiyo. Wanatoa mazao, sisi tunabandika mifugo pale. Tunabandika mifugo, wataanza kula mifugo mazalia yale ya nani, masalia yale ya nani ya mazao. Baada ya hapo najua majani yataota, wataendelea hapo hapo. Wataendelea hapo hapo. Lakini lazima wote tutembee pamoja kwenye hili hapa. Lazima wote tutembee pamoja. Ni gumu lile swala, sio jepesi jepesi kama hivi tunavyolidhania hapa. Kabisa, kwa sababu tukisema hapa tutafune maneno tuwe umeume, sijui tuogope kuyasema, tutakuwa tunakoseana kabisa.
Mimi niseme kwamba sisi ikifikia kipindi na hicho eneo lile ambalo linastahili mifugo, tutaingiza mifugo kwa namna yoyote ile, tutaingiza. Kama ni kuomba nguvu kutoka mamlaka nyingine, tutaomba nguvu, lakini mifugo iingie pale. Labda tuseme hivyo tu, kwa sababu sasa hii kitu hii inawezekana ikaonekana mmoja anashindwa kutimiza majukumu yake. Hapana, ni kwa sababu ya sisi saa nyingine tunalea hivi vitu.
Yaani hili eneo linaloanzia Kapalala mpaka Uruwira, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilitolewa kwa ombi maalum la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba na wafugaji wapate sehemu ya kufugia. Kwa hiyo lilikuja kutolewa tena mwishoni, halikuwepo kwenye ule maeneo yaliyotolewa mwanzoni. Kwa kama ni ombi la kusema maeneo yaliyorejeshwa ni madogo, tunaomba special kabisa eneo la mifugo, ndio hilo lilishaandikiwa. Kwa hilo sina uhakika kwamba tukiliandikia linaweza likapata matunda ambayo ni mazuri. Sina uhakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu misitu yote inayotuzunguka ni ya serikali kuu, na haya yaliyomegwa yamemegwa miaka mitatu tu iliyopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe nikiachie kikao chako, kama kitaona ni busara kuendelea kuomba tena tutapeleka, lakini tujue kabisa hata kiongozi aliyoko pale anaweza akatushangaa kwamba tumemega zaidi ya ekari 54,000 za msitu wakapewa wananchi ili kuondoa mgogoro wa mwingiliano kati ya misitu na maeneo ya makazi. Leo tu tuna mwaka wa tatu wa utekelezaji wa zoezi, tunaenda kuomba tena msitu umegwe tena tuongezwe maeneo. Tujaribu kuliweka hilo sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza nitaandaa kikao cha kukutana na hawa wafugaji ili na sisi tupate kujua kwenye hicho kikao cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni jambo gani liliazimiwa ili kuondoa utata, kwamba ilikuwa ni kuingia kule kwa maana ya kutengenezewa ranchi ama kwa ajili ya kuandaa hicho kiwanda cha nyama, na kama itaonekana kuna haja ya kuwarejeshea fedha zao kwa sababu zimeshachukua muda mrefu, kama malengo hayatimii, basi tutashauri kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili kuondoa kero ambao Mheshimiwa ameisema pale, ambao na mimi naiona kwamba inaweza ikawa ni kero ambayo sio ya lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa hilo naweza nikasema hivyo, ila kwa kweli la msitu hata sasa hivi tukipita tunaeleza wananchi kwamba Mheshimiwa Rais amemega hifadhi, na tunaelezea, mkurugenzi amesema ni takriban ekari 55,000 zilianzia kule mpakani mwa manispaa kata ya Magamba zikaja mpaka huku Ruila. Sasa hata hatujamaliza miaka 10 tukiomba tena kumegewa hifadhi. Kwa kweli na mimi nashauri waheshimiwa madiwani kwenye hili mutafakari kwa kina sana.
Aidha, baraza hilo limesisitiza maadhimio yote yanayotolewa na baraza yatekelezwe ipasavyo ili kuepusha migogoro na kujirudia kwa hoja katika vikao vingine vya baraza. Neema Huseni, Nipashe Digital.